Katika Amka na BBC asubuhi hii, miili ya watu 19 waliofariki kwenye ajali ya ndege nchini Tanzania kuagwa leo hii, huku serikali ikisema itafanya uchunguzi. Waokoaji waeleza hali ilivyokuwa.
Mimi tukawa tunaogelea, kamba zikaletwa, tukaanza kuvuta kamba na boti kama mbili tatu hivi waliweza kutoa baadhi ya wasafiri walio kwenye ndege ya Precision Air.
Hali si hali kwa wanyama wanaotegemea nyasi kama lishe katika mbuga ya pili kwa ukubwa nchini Kenya, Amboseli, kutokana na ukame.
Miaka yangu yote 30 nimekuwa hapa, na kusema kweli, hii ni kiangazi ambayo hatujaishuhudia tangu kwa historia yetu kama sisi Wamasai. Maisha ya wale wanaishi hapa, wale ambayo mategemeo yao ni ng'ombe na wanyama, kweli wako na shida na njaa ni mingi sana.
Na mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi huko Misri wajadili namna ya kuzipatia fedha nchi masikini kutokana na madhara ikiwemo ongezeko la joto duniani. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia unaosoma kwako na Roncliffe Odit.
Shukran sana Martha. Afisa mkuu mpya wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi Simon Stiell, katika siku ya ufunguzi wa mkutano mkubwa wa kimataifa wa hali hewa nchini Misri, amesema bado kuna wakati wa kupunguza ongezeko la joto duniani kwa kiwango cha chini ya 0.1 hadi 5 tangu kuanza kwa enzi ya viwanda. Stiell amesema ni ishara chanya kwamba mkutano huo wa kila mwaka kwa mara ya kwanza utajadili kutoa pesa kwa nchi maskini ili kukabiliana na hasara na uharibifu unaohusishwa na hali hewa. Kwingineko, taarifa zaidi zinaibuka kuhusu vifo vya ndege ya abiria ya Tanzania iliyoanguka kwenye ziwa Victoria Jumapili asubuhi. Precision Air inayomiliki ndege hiyo imesema watu 24 walitolewa wakiwa hai kutoka kwenye mabaki na sio 26 kama ilivyoripotiwa na mamlaka. Watu 19 wamethibitishwa kufariki. Huyu hapa Esther Luambano.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambaye alitembelea eneo la tukio, alithibitisha kuwa miili 19 ilitolewa kwenye mabaki. Majaliwa amesema walionusurika hawakujeruhiwa vibaya, lakini walikuwa na mshtuko na wataruhusiwa kutoka hospitalini mara tu watakapoweza kupumzika. Precision Air imetoa majina ya waliokuwa ndani ya ndege. Mamlaka zinasema uchunguzi umeanzishwa ili kubaini ni nini hasa kilisababisha ajali hiyo. Walioshuhudia wameelezea hali ya hewa ya dhoruba na kutoonekana vizuri wakati ndege hiyo ikijaribu kutua.
Vyama vikuu vya Republican na Democrats nchini Marekani vinaongeza juhudi za kupata uungwaji mkono ikiwa ni chini ya saa 48 kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula. Kinyang'anyiro hicho kitaamua ni chama kipi kinadhibiti bunge la Congress. Akizungumza huko New York, Rais Joe Biden amewaambia wafuasi wake kuwa chama cha Democratic pekee ndicho kilikuwa na maono yanayofaa kwa Marekani.
Look, this election isn't a referendum, it's a choice.
Uchaguzi huu si kura ya maoni, ni maamuzi.
Choice between two fundamentally different visions of America.
Ni maamuzi kati ya mifumo miwili muhimu ya kiuchumi ya Marekani.
I said from the beginning, my objective when I ran was to build an economy from the bottom up and the middle out.
Tangu mwanzo nimesema mpango wangu ni wa kuinua uchumi wa nchi, na huu ni tofauti kabisa na mpango wa Republicans wa kujenga uchumi wa juu.
And I tell you what, fundamental shift that's working compared to the MAGA, mega Republican trickle-down economics.
Mtangulizi wake Donald Trump amehutubia mkutano wa hadhara huko Florida akitoa wito kwa wafuasi wake kuwapigia kura wagombea wa Republican. Na ripoti mpya inaonya kwamba Ukraine iko katika hatari ya kukosa silaha za ulinzi wa anga ili kuzuia mashambulizi ya anga ya Urusi. Taasisi ya Royal United Services yenye makao yake mjini London imesema hivi karibuni Ukraine itakosa ulinzi wa anga baada ya mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa makombora na ndege zisizo na rubani za Urusi. Ripoti hiyo imeyataka mataifa ya magharibi kuongeza vifaa kwa Ukraine na kufikiria kutuma wapiganaji wa kisasa wa ndege huko Kiev, mpango ambao hadi sasa NATO inaupinga. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Roncliffe Odit akiwa Nairobi. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya pia yanasikika kupitia Bud FM Morogoro, Tanzania, Gulf Radio Kendu Bay Kenya na Redio Muungano mashariki mwa DRC. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Asubuhi hii uko nami Martha Saranga. Viongozi wa kiserikali na wataalamu wa masuala ya anga wapo mkoani Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania, akiwemo Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, ili kufuatilia kwa karibu ajali ya ndege ya shirika la Precision Air lililosababisha vifo vya watu 19 na wengine kuokolewa wakiwa hai. Hata hivyo, raia wa maeneo hayo ya ajali wakiwemo wavuvi ndio wanaotajwa kuwa wa kwanza kufanya uokoaji. Mwandishi wa BBC Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Ni asubuhi na mapema wakazi wa mji wa Bukoba mkoani Kagera walipopata taarifa ya kutokea kwa ajali hiyo ya ndege, miongoni mwao wakiwa wavuvi ambao ndio walikuwa uokozi wa abiria wote waliotoka hai katika ndege hiyo. William Oswald Ruta ni mmoja wa wakazi wa Bukoba aliyeshuhudia na kusaidia shughuli za uokoaji.
Nimekuta gari moja limefika eneo lile, nika super surprise kuona ndege ya Precision Air imezama kwenye maji kama mita 150 kutoka uwanja wa ndege wa Bukoba. Uwanja wa ndege Bukoba uko karibu kabisa na ziwa Victoria, kwenye eneo la ndege kabisa, kukaribia ndege, tukawa tunaogelea, kamba zikaletwa, tukaanza kuvuta kamba na boti kama mbili tatu hivi waliweza kutoa baadhi ya wasafiri.
Hata hivyo, ameelezea pia uzito wa kazi walioifanya.
Ndege baada ya kuzama mara ya pili iliwashwa, ndege ikatoa nafikiri ilikuwa naashiria kwamba bado watu wamo, labda sijui maana yake. Kwa hiyo ilivyowaka taa, watu wakashtuliwa kwamba hiyo ndege inaweza ikalipuka, msogee mbali. Kwa hiyo watu wakasogea mbali, wale wavuvi waliposogea mbali, nafikiri level ya kuokoa ikaingia ofu, na baadhi ya mtu akatangaza kwamba mafuta yameshaenea kwenye ziwa, mnaweza mkanini. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunaogelea mo ndani kuvuta na kamba, tukarudi nyuma.
Mapema jana, baada ya ajali tu kutokea, shirika la ndege la Precision liliarifu juu ya kufungua vituo kwa ajili ya kutoa taarifa kwa familia zilizopoteza wapendwa wao.
Tumefungua kituo chetu kwa ajili ya kuwasaidia wale familia za wahanga. Kwa pale Bukoba, kituo chetu kitakuwa pale hoteli ya ELCT ili kuweza kuwapatia taarifa mbalimbali jinsi swala zima linavyoendelea, na kwa hapa Dar es Salaam kituo chetu cha kuwasiliana na familia kitakuwa katika hoteli ya Blue Sapphire hapo Vingunguti.
Naye mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila ameelezea taratibu za kiserikali juu ya kuaga kwa meli hiyo.
Ratiba kwa maana tarehe 7 mwezi wa 11 itaanza saa 4 asubuhi katika uwanja wa Kaitaba, ambapo hapa itaendeshwa ibada kwa maana ya dua na sala kwa imani za Kiislamu na imani ya Kikristo, ili wenzetu hawa waweze kupata heshima ya mwisho, ikiwa ni pamoja na ndugu na jamaa kuweza kushiriki kwa pamoja katika ibada ambayo itaratibiwa na kuandaliwa na viongozi wetu wa dini, lakini vile vile kwa kushauriana na viongozi wa serikali katika mkoa wetu na katika wilaya nzima ya Bukoba.
Wakati hali ikiwa hivyo, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ambaye yuko mkoani Kagera amesema serikali itafanya uchunguzi ili kubaini chanzo halisi cha ajali hiyo ya ndege.
Uchunguzi wa chanzo cha ajali utaendelea na vyombo husika ili tupate taarifa kamili ya nini kilitokea. Kama ambavyo mmeona, ndege ilikuwa inakuja hapa Bukoba na ndege zote huwa zinatokea huku, pamoja na hii ilikuwa inatokea huku, lakini tumeikuta imeangalia huko. Mashirika ya ndege yanayo mifumo ya kufuatilia chanzo cha ajali. Tutakapopata taarifa hiyo, tutawajulisha nini chanzo cha ajali, lakini tunasikitika kwamba tumepoteza ndugu zetu 19 baada ya zoezi la uokozi ambalo kwa taarifa niliyoipata pale, kwa idadi ya abiria waliokuwa wameingia kwenye ndege hiyo kuja hapa, kwa idadi hiyo tunaamini kule ndani hakuna mwili tena, lakini kazi inaendelea. Ingine ambayo inafanyika sasa na timu ya madaktari, vyombo vya ulinzi, ni kuwatambua nani ni nani na ni wa familia ipi.
Akizungumzia jitihada zilizofanyika katika zoezi zima la uokoaji, Waziri Mkuu Majaliwa amewapongeza raia wa kawaida waliokuwa wa kwanza kufika eneo la tukio na kuanza shughuli ya uokoaji.
Lakini pia niwashukuru wenyeji wa eneo hili ambao waliona tukio hili na kukimbilia na kuanza kuokoa hawa abiria 26 kwa kutumia vifaa vyetu vya mitumbwi na maboti yetu ya kawaida. Nawashukuru sana wale 26, na nyie mnajua binadamu akiingia kwenye maji hana muda mrefu mpaka kupata idadi ya 26. Hakika nyie wenyeji wenye maboti hapa mlifanya kazi ya awali ya kukimbilia na kuwatoa wale wote walikuwa wanatoka na kuwapokea kabla hawajaingia kwenye maji. Tunawashukuru mno. Orodha iliyotoka Dar es Salaam na Mwanza kuja Kagera ni hiyo ilikuwa inaonyesha abiria 43. Baada ya kuwa tumeokoa hawa 26, tulikuwa tunatarajia kuwa huko ndani ni wale 17, lakini tumekuja kukuta tumetoa miili 19. Wawili wametoka wapi? Ndio kazi ambayo sasa tunafuatilia.
Tukisalia katika taarifa hiyo kuu kuhusiana na ajali ya ndege nchini Tanzania, kufahamu zaidi hatua za kiusalama zinazopaswa kuzingatiwa na abiria ndani ya ndege, awali nimezungumza na William Chalanga William, mtaalamu wa masuala ya anga, na kwanza nimemuuliza ni mambo gani muhimu ya kiusalama ya kuzingatia.
Kwanza kabisa ajue chombo anachokitumia huwa ni chombo ambacho kina usalama mkubwa kuliko vyombo vyote vya usafiri. Kwa hivyo anatakiwa asikilize maelekezo yoyote yanayotokea. Ndiyo maana unaona mambo ya anga yanafanyika kwa alternatives, yaani kama ni marubani wanakuwa wawili, hawezi kuwa mmoja. Kama na hizi ndege ambazo ni zina uzito mkubwa kuanzia kilo 7,500 mpaka 13,500, hizo ambazo ni medium, lakini na zingine ambazo ni heavyweight zile kubwa zaidi kuanzia 13,500 na kwenda juu. Ndege ni lazima uchukue tahadhari zote. Wakiambiwa sasa ni kufungua mkanda, fungua mkanda. Kabla ya kuambiwa kufanya jambo hilo, usifanye kinyume chake.
Sasa katika hali ya dharura ama katika hali ya changamoto ya kiusalama.